Mrembo wa Tanzania Hadija Kanyama ametwaa taji la urembo la dunia kwa viziwi katika shindano lililofanyika jijini Dar es Salaam na kutangazwa ushindi huo na jopo la majaji 8 wakiongozwa na rais wa mashindano hayo kutoka nchini Marekani, Mama Baneta Ann Ling. Sasa ukiacha kuwa Miss Dunia na kuwabwaga washiriki wenzake 12 kutoka mataifa mbalimbali, Hadija pia ameshinda kipengele cha Miss katika kucheza muziki wa asili, huku kwa upande wa Mr Kiziwi ushindi umeenda kwa Gareth Kelati kutoka nchini Australia. Mgeni rasmi katika fainali hizo za Miss Kiziwi alikuwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku mgeni maalum akiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Sasa tukamsikie Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na baada ya hapo tutamsikia mgeni rasmi.
Mheshimiwa Rais amemtuma Dr. Dorothy Gwajima kumwakilisha. Yeye ndio atakuwa mwenye hotuba. Lakini sisi kwa niaba ya wenzangu niseme tu kwamba tunamshukuru na kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa inayofanywa na wizara hii ni kutafsiri yale mazuri anayotaka tuwafanyie Watanzania. Na jukumu letu sisi ni kuleta furaha na faraja, tukibeba nafasi aliyotutuma rais wetu kama wafariji namba moja kwa Watanzania, wizara yenye kuleta furaha na faraja kwa Watanzania. Tutaendelea kutafsiri yale ambayo rais wetu anatamani yatokee kwa Watanzania. Tukio hili ni tukio linalofuatiliwa duniani, Tanzania ikiwa ni nchi ya kwanza Afrika kuandaa tukio kama hili. Kwa hiyo lazima tumpongeze na tumpigie makofi mengi sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Huu ukiwa ni mwendelezo wa Post Royal Tour, kile alichokianza yeye katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu, anaitangaza Tanzania. Ametukabidhi nyenzo ya kutafsiri yale anayotamani yatokee kwa Watanzania. Ametupa nafasi hii, wakiwepo Watanzania wengi karibu milioni 60, pengine wana uwezo mkubwa kuliko sisi. Jukumu letu ni kufanya kazi kwa bidii na kutafsiri kile anachokitamani kitokee kwa Watanzania. Sisi tunaamini matukio makubwa ya namna hii hayatakuwa ya kwanza. Hii ni mwanzo tu wa mwendelezo wa mambo makubwa ambayo wizara inatamani kuendeleza, kutafsiri na kuleta mwamko wa faraja kwa Watanzania. Tunao Watanzania 6 ambao leo hii wataonyesha ubunifu, wataonyesha vipaji vyao, na hawa ni miongoni mwa mamilioni ya Watanzania waliopo kule vijijini, waliopo kwenye vitongoji, waliopo kwenye mitaa, walioko kwenye kata, walioko kwenye wilaya na walioko kwenye mikoa mbalimbali. Jukumu letu ni kwenda kuibua vipaji vyao, kuwaonyesha kwa Watanzania. Kwa hiyo leo hii tutawaona, nimeambiwa Ramadhan Brothers wapo hapa siku ya leo pia, lakini Ramadhan Brothers wako wengi mitaani. Jukumu letu ni kuwatafuta na kuwasaidia ili waweze kuonyesha uwezo wao na waweze kubadili maisha yao. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa namna ambavyo anaendelea kuiheshimisha nchi yetu, na sisi kama wizara tutaendelea kufanya mazuri anayotamani yatokee kwa Watanzania. Kabla sijamaliza, nimesema tunaye mgeni leo atakayesoma hotuba ya Mheshimiwa Rais. Si mwingine Dr. Dorothy Gwajima.
Namshukuru Mungu kutujalia kukutana kuadhimisha kilele cha mashindano ya kimataifa ya urembo na utanashati kwa viziwi. Napenda kuwafahamisha kuwa mgeni rasmi wa mashindano haya ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma tu nimwakilishe kutokana na yeye kutingwa na majukumu mengine ya kitaifa Akashindwa kupata muda, lakini amesema yuko pamoja na nyinyi. Mkiniona mimi mjue yuko pamoja na nyinyi. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais pia amenituma niwapongeze sana kwa ushiriki wenu katika mashindano haya ya kihistoria hapa Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza barani Afrika. Tanzania oye! Aidha, Mheshimiwa Rais amewatakia ushiriki mwema na anaamini mtakuwa salama, kwani Tanzania ni kisiwa cha amani na fursa kwa wote. Na zaidi ya wote amesema anawapenda sana. Pokeeni salamu zake. Ndugu wageni waalikwa, kwetu sisi Tanzania hii ni heshima kubwa sana kupata fursa ya kuwa nchi ya kwanza Afrika kuandaa na kuwa mwenyeji wa mashindano ya kimataifa ya urembo na utanashati kwa viziwi. Hii inadhihirisha kuwa sasa dunia haina mashaka na uwezo wa Tanzania katika kusimamia matukio makubwa, na sisi kama nchi tunapenda kuwathibitishia kuwa tuko vizuri. Karibuni sana Tanzania. Tanzania oye! Hivi karibuni Tanzania imeingia katika sura ya kidunia kwa kupewa fursa ya kuandaa mkutano mkubwa wa CF CAF kufikia robo fainali ya mashindano ya kombe la dunia la soka kwa wenye ulemavu. Na Tanzania oye! Shangilia tena, Tanzania oye! Rais Samia oye! Maana mambo haya yalikuwa hayawezekani wezekani, sasa yanawezekana. Rais Samia safi! Lakini waziri wetu Mchengerwa oye! Haya mambo yamepata waziri kweli jamani? Waziri Mchengerwa oye! Rais Samia safi! Lazima tupeane moyo nchi inapofanya mambo makubwa kwa watu kujitoa, lakini kubwa rais wetu kutoa fursa ya nchi kuwa na mashirikiano na nchi zingine mbalimbali. Tunapiga hatua kama alivyosema Waziri Mchengerwa, nchi sasa inapepea, tunazidi kupata wageni mbalimbali ambao pia wanachochea uchumi wa nchi yetu. Hili ni jambo la kufurahi sana. Na hivi majuzi timu ya taifa ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 imefika robo fainali kwa kuwaondosha mataifa vigogo. Piga makelele kwa timu ya wasichana. Matukio kama haya yanaiweka nchi yetu katika nafasi nzuri zaidi ya kukuza utalii. Kupitia fursa kama hizi, Watanzania tunakutana na wenzetu kote duniani na tunatengeneza network au mtandao kwa malengo mahususi ya kukuza sekta zetu na kuitangaza Tanzania kimataifa. Nirudie tena kumpongeza waziri wetu wa wizara hii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja na katibu wake mkuu Dr. Abasi pamoja na timu yote, naibu waziri na management yote kwa ujumla, tuwapigie makofi kwa uratibu mzuri. Wanatupa raha, wanatupa burudani. Tunaombea muendelee kufunguka zaidi wote, hata sisi tusiocheza cheza tuingie kwenye michezo. Lakini kwa sababu mimi ni waziri wa wazee na michezo ya wazee muikumbuke. Michezo mbalimbali, tuna wajane wana mambo mazuri, tuwakumbuke. Tuwe na makundi yote maalum yanacheza cheza na kufurahia na mashindano haya vile vile. Hata sisi ambao tumezeeka zeeka hivi tukipita namna hii tunashinda haya mataji, tunaungana pamoja na nyie. Tanzania oye! Ndugu wageni waalikwa, kuwa mwenyeji wa mashindano haya ya dunia kama nilivyosema sio jambo dogo. Kuna kazi kubwa imefanyika, lakini nchi yetu kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pia haina tena jambo dogo. Kama mnavyoona, wao mambo yote ni mambo makubwa, na hasa katika sekta ya sanaa na burudani. Ili kuweka msisitizo zaidi, Sera ya Utamaduni ya mwaka 1997 sura ya 7 kipengele cha 718 imeeleza kuwa watu wenye mahitaji maalum kama vile walemavu watashiriki katika shughuli mbalimbali za utamaduni. Aidha, tunayo sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 iliyopitishwa bungeni na kuanza kusimamia haki zao kuanzia Aprili 2010. Na pia Tanzania imeingia mikataba mbalimbali ya kimataifa ya haki za watu wenye ulemavu, na eneo hili Sina shaka tunafanya vizuri sana. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru tena rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kugharamia mashindano haya, na ikumbukwe kwamba sio mara yake ya kwanza. Kwa moyo wake mwema amekuwa akifanya haya mambo, na mwaka 2019 mashindano kama haya yalifanyika nchini Urusi kama tulivyosikia hapa, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais, aliridhia safari ya Watanzania kwenda kushiriki mashindano ya dunia, na mwaka 2021 pia alikubali kugharamia mashindano kama haya ngazi ya Tanzania na bara la Afrika. Nani kama Samia Suluhu Hassan jamani? Tumpe moyo moyo, yatakuja mengi mengi na watu watapanda panda ndege sana kwenda kule, na siku nyingine na mimi watanambia waziri wa makundi maalum, twende pamoja. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, huu sio muda wa kuongea ongea mambo mengi. Ninapoelekea kuhitimisha hotuba hii ambayo Mheshimiwa Rais aliniambia ukayaseme haya, uambie na wapenda, wajitahidi, washikamane. Michezo inaleta umoja wa kitaifa, inaleta undugu wa kitaifa na kimataifa. Naomba niseme pia kwamba leo tuna ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali. Mashindano haya yamehusisha washiriki 107 kutoka Australia, piga makofi kwa Australia. Botswana, piga makofi. India, piga makofi. Kenya, piga makofi. Korea, piga makofi. Marekani, piga makofi. Msumbiji, piga makofi. Shangilia Rwanda, Senegal, Sudani Kusini, Tunisia, Ubelgiji, Uingereza, Ujerumani, Vietnam, Zimbabwe, na piga makofi kwa mwenyeji wake ambaye ni Tanzania pamoja na mataifa mengine ya mabara mbalimbali. Tanzania oye! Leo Tanzania imechora ramani yake kwenye nchi zote hizi, wageni 107 na ndugu zao na shangazi zao na bibi zao na babu zao na marafiki zao. Tanzania bendera imepepea. Piga makofi kwa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kupitia mkusanyiko huu tunashuhudia maonyesho makubwa ya urembo, utanashati, mitindo ya mavazi na maonyesho mengine ya sanaa na utamaduni. Hata mimi nimependeza, piga makofi kwa mimi kupendeza tafadhali. Yanatufanya tupendeze pendeze na si tumo tumo wakina mama wazee. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo muendelee kuyaleta leta haya maonyesho, yanaamsha mioyo, furaha na mshikamano, pamoja tunakuwa na undugu mwema. Na kama mlivyoona kwenye mabanda na hapa ukumbini, watu wanameremeta. Shangilia namna hii tafadhali. Jambo hili likitazama kwa undani zaidi ni funzo kwa mwanadamu kuwa sisi sote ni sawa mbele za Mungu. Mshangilie Mungu, mwambie sisi wote ni sawa. Mwambie jirani yako sisi wote ni sawa, tusibaguane, tupendane. Na tuna wizara mahususi hapa ambayo inatufanya kutukutanisha kutanisha watu wa aina mbalimbali. Yote hii ni kujenga umoja kwamba sisi wote ni sawa, mimi sina hiki, we unacho. Leo ndugu zetu hawa viziwi wanaongea kwa taratibu kabisa, wanaelewana, lakini sisi tunaongea kwa sauti, tunapigiana kelele na kuelewana, hatuelewani. Piga makofi kwa wenye viziwi tafadhali. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hekima ya Mungu ni kubwa. Umepewa wewe nikanyimwa mimi, lakini nafanya zaidi kuliko wewe. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwasihi wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa aina yoyote ile waweze kuwaunganisha na fursa kama hizi ili waweze kuvumbua vipawa na karama mbalimbali walizojaliwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kuzitumia kwa manufaa yao na jamii kwa ujumla. Leo tunashuhudia wenye ulemavu wa viziwi hapa, maprofesa na madokta na majaji wote wako hapa. Kwa hiyo Watanzania tuwatoe watoto wetu wapate elimu.
Wanashikana pale, sala zikipigwa pale,
Asubuhi. Sasa. Ndio.
kwa kweli.
1, 2, 3, Tanzania.
Wow, ladies and gentlemen.
Hongera sana sana kwako Tanzania kwa kuwa Miss Deaf International mwaka
Oh yes, ikiwa ni mara ya 12 kwa shindano la Mr. and Miss Deaf International 2022 kuweza kufanyika hapa, pia ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kuwa mwenyeji wa shindano hili ambalo lina umuhimu sio tu kuelezea urembo wa wasichana na watanashati hawa viziwi, lakini masuala mbalimbali ya kijamii.